Jina langu ni Nicodemus Thomas Mushi, mimi ni meneja uhusiano na mawasiliano wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Katika maonesho mwaka huu TPA tumewaletea vitu mbalimbali vya kuwawezesha Watanzania na hasa wale wanaopenda kufahamu habari za Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania waweze kujionea kwa vitendo, waweze kufahamu mambo mbalimbali yanayoendelea katika mamlaka yao, lakini pia waweze kupata majibu sahihi kutoka kwa watu sahihi kuhusiana na shughuli za bandari. Kama mnavyofahamu, kwa takriban miezi mitatu sasa TPA inashirikiana na watoa huduma binafsi, na hapa naizungumzia kampuni ya DP World. Na kwa ujumla ndani ya kipindi hiki cha miezi mitatu yako mambo mengi ambayo yamefanyika na mengi yanaendelea kufanyika kwa utaratibu maalum, lakini niseme kwa ujumla wake ni kwamba tunaendelea kutoa huduma bora kabisa za kibandari kwa kushirikiana na wenzetu hawa, na tathmini ya haraka haraka inaonyesha tayari tumeanza kuona mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wateja, wadau na umma kwa ujumla wanaotembelea banda la TPA niwakaribishe ili kuweza kufahamu basi kwa kina habari za haya yanayoendelea ndani ya mamlaka yetu kutoka kwa wataalamu ambao wako katika banda hili. Unapoingia ndani ya banda letu utawakuta wataalamu kutoka DP World, utawakuta wataalamu kutoka mamlaka yenyewe ya bandari Tanzania, lakini pia tumewakaribisha wenzetu kutoka Tanzania visiwani, mamlaka ya bandari kutoka Zanzibar ZPC, nao wapo humu. Pamoja na habari ambazo zinatolewa na maafisa wetu, pia tuna eneo la kujifunza kwa vitendo. Tumeleta meli za mfano wa huduma mbalimbali tunazotoa, meli za magari, meli kwa ajili ya makasha au containers, meli inayobeba mafuta pamoja na meli inayobeba mzigo mchanganyiko maarufu kama kichele. Kwa hiyo wataalamu wetu pia wapo kuwaelezea wale wote wanaopenda kufahamu hizi habari za meli na huduma za bandari kwa ujumla, jinsi gani tunavyofanya kazi na namna gani tunavyotoa huduma zetu. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tunawakaribisha wananchi wote na hasa makundi maalum kama vile wanafunzi. Hii ndio fursa yao muhimu ya kuja kujionea na kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na sekta hii. Kwanza niseme kwamba mamlaka yetu katika eneo hilo tumejipanga vizuri sana. Tunacho kitengo maalum cha huduma kwa mteja ambacho kinafanya kazi saa 24. Unaweza ukatutembelea moja kwa moja physically, na unaweza ukapiga simu zetu za bure ambazo tumezitangaza na namba zake zinafahamika vyema. Kwa hiyo watu wanaotumia huduma hiyo wanapata nafasi ya kujua kila kinachoendelea bandarini. Lakini pia katika maonesho haya Sabasaba wataalamu hao wapo hapa na wanakusubiri wewe Mtanzania, wewe mtembeleaji wa maonesho haya ufike ili uweze kuhudumiwa, upewe taarifa zote unazozihitaji, gharama za kusafirisha mizigo, muda wa kusafirisha mizigo, taratibu za kufuata, wadau ambao tunawafahamu na tunaweza tukawarecommend kwamba hawa ni wadau wanaweza kufanya kazi pamoja nanyi kwa ufanisi. Kwa hiyo kwa ujumla niseme ukifika katika banda letu la TPA utaondoka ukiwa umeshiba yale yote ambayo ulikuwa una njaa nayo. Siku zote mamlaka yetu imekuwa ikitimiza kazi zake kwa kutumia mipango maalum tunayojiwekea, na tumeseti pia muda wa katika kila eneo. Nirudie kusema hivi, katika utendaji kazi wetu wa kila siku tumejipangia muda maalum wa kutoa huduma katika maeneo mbalimbali. Uko muda maalum tuliojiwekea wa kuhudumia makasha, uko muda maalum tuliojiwekea katika kuhudumia kichele, uko muda tuliojiwekea katika kuhudumia magari, kuhudumia mafuta kadhalika. Kwa hiyo yote haya yamepangwa vizuri, lakini kutokana na ushirikiano tulionao hivi sasa miongoni mwa wafanyakazi wenyewe, miongoni mwetu sisi TPA na watoa huduma ambao tumewakaribisha siku za hivi karibuni, kwa ujumla kasi ya utoaji wetu wa huduma imeongezeka sana. Idadi ya meli zinazokuja bandari ya Dar es Salaam zimeongezeka, idadi ya shehena inayosafirishwa na meli hizo imeongezeka, lakini vile vile na sisi kasi ya kutoa huduma imeongezeka. Kwa hiyo nitoe wito kwa wateja, wadau na umma kwa ujumla, tuendelee kuiamini mamlaka yetu, na sisi tumejipanga kuendelea kutimiza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunahudumia meli na shehena kwa ufanisi wa hali ya juu.